Ama mnatakaje? Kwani nyinyi mnafikiri Makueni ama hii Emali itabadilika hivi hivi? Si lazima tuijenge, tuweke nyumba ya ghorofa na nikuje nijenge soko hapa, niongeze ile iko, ndio tuinue hii Makueni. Mimi najua pale nilisimama mahali kina mama wanafanya biashara, na mimi najua ya kwamba hapa vitunguu ndio inauzwa mingi. Mimi nataka niwaambie kina mama, niko na shilingi milioni 70 yenu ya kupanua soko yenu ya hapa Emali. Vijana hoye! Kina mama hoye! Tunaelewana? Kwa hivyo tuko na pesa 8 billion shillings ya affordable housing, tuko na pesa 1 billion shillings ya markets, na tuko na pesa ingine ya hostels, 1.5 billion shillings ya hostels. Tumesema kila technical training college Makueni, kila KMTC Makueni, tutajenga hostels ya vijana wetu, ndio tuhakikisha kwamba vijana wakienda kusoma university ama kwa technical training college ama kwa KMTC wawe na mahali pazuri pa kusoma, kwa sababu tunawahitaji watusaidie kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Makueni hoye! Tumekubaliana jameni? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Makueni leo. Mimi nilisimama hapa Emali na mimi niliwaambia hatutaki mwananchi auze mali yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tunataka kuwe na bima na mfumo wa afya ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Si nilisema nikisimama hapa Emali? Mimi nataka niwaeleze, hiyo mpango nimekamilisha, sheria tumepitisha, mpango hiyo tumeweka sasa mara nne. Ya kwanza tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Ile ya zamani ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, ilikuwa ni lazima uwe na uwezo, ilikuwa ni lazima uwe na pesa ndio uweze kujisajili. Hii ya SHA tumesema kila mwananchi ajiandikishe. Wananchi mko? Kila mwananchi afanye nini? Ukishajiandikisha, kazi sasa ni yangu na huyu junior, tupange mambo yenu ya matibabu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nimesema ya kwamba maneno ya madawa, zamani madawa ilikuwa inatoka kule Nairobi inaenda wote ndio ikuje hapa Emali. Sasa tumesema madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka Emali. Madawa ikitoka Nairobi moja kwa moja mpaka dispensary, mpaka kwa health center. Hakuna tena maneno ya kuweka stoppage huko kwa county hospital. Tunaelewana? Nimekubaliana pia na huyu junior ya kwamba ile vifaa yote ya hospitali, MRI, CT scan, ultrasound, mambo ya laboratory, mambo ile ya theater. Sasa tuko na mpango ambayo hiyo vifaa yote bila ya kaunti ya Makueni kulipa, hiyo vifaa yote itakuwa kwa mahospitali yenu, ndio tuwe na vifaa ya kutibu watu wa Makueni County ambayo sasa italipwa polepole na SHA. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni, please, msiuze tena mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Msiuze tena ng'ombe zenu kulipa gharama ya hospitali. Sasa gharama ya hospitali itasimamiwa na bima ya afya na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nijue kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Naona mko chonjo. Sasa wacha niwapatie statistics. Hii Makueni County tayari wananchi 394,000 wamejiandikisha kwa SHA. Kwa wananchi 990,000. 40% ya watu wa Makueni tayari wamejiandikisha kwa SHA. Mimi nauliza wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha mtatusaidia tuwe na data ya kupanga ile madaktari ngapi inahitajika, madawa kiasi gani inahitajika, hospitali na vifaa ya hospitali equipment kiasi gani inahitajika, so that we can plan your health. I am asking every citizen, every person in Makueni County, Ujiandikishe ndio tuwe na uwezo wa kupanga matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mumenielewa jameni? Majirani zenu mtawaambia wajiandikishe, ndugu zenu mtawaambia wajiandikishe, marafiki zenu mtawaambia wajiandikishe, kila mmoja ajiandikishe, kwa sababu na kujiandikisha ni bure. Sisi hiyo ingine tutapanga. Watu wa Makueni tunaelewana? Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Emali, na nataka mnisikize vizuri. Wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali ile inaitwa outpatient, uko na homa, uko na malaria, tumbo inauma, mgongo, sijui nini, uende kwa hospitali. Unanielewa? Hospitali ya county, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, hapo kwa outpatient, uende upigwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mtu akijaribu kukuuliza, mwambie rais wa Kenya aliniambia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu kila najua bado tuko na mahospitali wanalipisha wananchi. Na mimi nataka niwapatie ilani hiyo mahospitali. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Mambo ya malipo sasa inalipwa na SHA na sasa inalipwa na PHC. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba mambo ya afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen, irrespective of their social economic status, must have access to the highest standard of health in Kenya. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba mambo yenu ya afya iko sawa sawa. Na mimi tayari tumepanga, tumetengeneza sheria. Wewe kazi yako ni kujiandikisha, alafu uende hospitali, tutakushughulikia kutoka hapo. Watu wa Makueni tumekubaliana? Makueni tumekubaliana? Jambo la tano, mimi nimewakujia wananchi wa hapa, waliniambia ya kwamba hawana ya mashamba yao. Nyie mnanielewa? Na kwa niko na title deeds 58,000 ambayo nataka kuwapatia watu wa Ukambani. Title deeds ambazo ziko tayari. Na saa hizi hapa tuko na title deeds 2,000 ya watu wa hapa. Wale watu mko tayari, mnajua title deeds zenu, mimi nimekuja nazo hapa. Kabla ya usiku ya leo kufikia kesho, kila mtu atakuwa na title deed yake, uende ujisimamie na uendeshe mambo yako. Mwisho, mwisho, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Emali muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Emali? Mimi nataka niongee na vijana wa Emali. Vijana muko? Mimi nataka niongee na nyinyi. Mimi ni rika ya baba yenu, si ndio? Mimi nataka niwaulize vijana, tuko na mpango mara nne ya wewe kujipanga na ajira, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba ile changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kazi yetu ya kwanza ya kupanga ajira ya hawa vijana ni program yetu ya housing, program ya markets, program ya hostels. Pale vijana saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 600,000, 600,000 young people are working in the program of housing, markets and hostels. Kama wewe ni plumber, wewe ni carpenter, wewe ni mason, wewe ni electrician, wewe ni engineer, wewe ni mtu ya mkono, wewe ni architect, pale kwa affordable housing, pale kwa market, pale kwa hostel iko kazi. Wewe kazi yako ni kujituma, uende uungane na hiyo kazi. Vijana mnanisikia? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba pia katika mitandao, pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, pale kwa business process outsourcing, sasa tuko na nafasi ya vijana wa Makueni, vijana wa Kenya kujipatia ajira ile inaitwa digital jobs.
Mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza, kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya. Ikipatikana Dubai mtafanya. Ikipatikana Ujerumani mtafanya. Ikipatikana Ufaransa mtafanya. Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vijana hoye! Ndio mimi nimekuja hapa Emali niwaambie vijana wa Emali, tafadhali my friends, nyinyi ni watoto wangu mimi. I have sons and daughters like you. Na ndio mimi nawauliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma. Ama namna gani my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme, juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000. Vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali. Na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako, usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya. Wajisimamie, tuinue biashara zao ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse.
Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Allah. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumstaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapa?